Na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti haya ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria, maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti haya.
Sasa naomba tusaini.
Leo tumeshuhudia kiapo cha uadilifu ambacho katibu tawala wetu wa wilaya pamoja na wakurugenzi wetu wawili, mkurugenzi wa halmashauri ya Ushetu lakini pia na mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala. Sisi viongozi wa umma tunaongozwa na viapo ambavyo tunaviapa vya uadilifu. Mimi nikiwa na mkuu wa wilaya Kahama ninaongozwa na kiapo hicho. Kwenye maeneo yetu ya kazi vitaepukika. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila laheri sana dasi wetu na wakurugenzi wetu. Mungu awabariki katika majukumu yenu haya mapya ambayo mnaenda kuyatekeleza katika maeneo yenu ya kazi.
Haya bwana.
Asante sana.
Tayari. Karibu.
Asante. Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Gerald Mwantebele, katibu msaidizi Ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Kanda Magharibi Tabora. Ni wapongeze kwanza viongozi ambao wameapa kiapo hiki cha ahadi ya uadilifu kwa kuteuliwa. Maana Tanzania na viongozi wengi, lakini Mheshimiwa Rais kamuonyesha, kawateua hawa kwa niaba ya wengine. Kwa hiyo kikubwa sana wazingatie viapo vyao ahadi ya uadilifu, wakatumia madaraka yao vizuri, wakawe kioo na kimbilio la jamii.
Hili nitakuwa msikivu kwa wananchi kwa sababu wao ndio imefanya serikali kuwepo madarakani. Kwa kusema hayo, nafikiri tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu atubariki, tufanikiwe katika mambo yetu, atusimamie, tufikie malengo ya serikali na wananchi kwa ujumla. Asante.
Taja jina lako.
Kwa majina naitwa Ahmadi Rajab Mbega, ni katibu tawala wilaya Kahama. Sema ni kwamba nawasihi watendaji wote ambao wako chini yetu wafanye kazi kwa kuzingatia matakwa ya sheria na taratibu na miongozo iliyopo ili tufikie malengo ya kuwasaidia wananchi na kuwatoa katika lindi la umaskini kwa kutoa huduma bora inavyostahili.
Asante. Kwa majina naitwa Hadija Mohamed Kabujela, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ushetu ambaye niliteuliwa tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2023. Awali ya yote nisema kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kupata uteuzi huo, kwa sababu wapo Watanzania wengi ambao wangeweza kuteuliwa. Pili, namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuniamini na kuweza kunipa nafasi hiyo. Niseme tu binafsi naomba niwaahidi wana Ushetu kwamba tutaenda kutekeleza majukumu yote ya kiutendaji katika halmashauri hiyo.
Hamisi Jafari Katimba ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hatua hii. Mimi ni miongoni mwa wakurugenzi walioteuliwa na Mheshimiwa Rais kuja kutumikia wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Msalala. Na leo nimekula kiapo cha uadilifu na ninaahidi kutembea katika misingi ya uadilifu. Napenda kutoa ahadi kwa wanamsalala kwamba sisi ni katika halmashauri zilizobarikiwa.